Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anastahili.
Amen.
Anastahili kuliko uzima ulionao. Anastahili kuliko mavazi ulionayo. Anastahili kuliko mali ulizo nazo. Anastahili kuliko chochote ambacho unakimiliki wewe. Ukitambua kama Yesu anastahili, hautalazimishwa kuomba. Ukitambua kama Yesu anastahili, hautalazimishwa kumsifu. Ngoja nikwambie, kuna mama mmoja nimewahi kumwambia Kigoma. Huyo mama alikuwa amerogwa na wachawi mpaka wa nchi za nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama ungemuona kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 hajaingiza chakula ndani kikakaa. Ina maana akila chakula tu kinarudi. Mama ukimuona alikuwa amekonda, yani amekonda kiasi kwamba yani kwenda uani mpaka abebwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza sema kwamba anaumwa nini? HIV. Lakini yule mama hakuwa na HIV, yule mama alikuwa amerogwa. Na yule mama tumbo lake alikuwa ameingiziwa kitoto kilichokufa kwenye tumbo. Hakuwa na mimba, lakini ameingiziwa kitoto kilichokufa kwenye nini? Kwenye tumbo. Pasipo yeye kujua. Na sababu ya kurogwa ni kwamba wanamuonea wivu yule mama. Akitoka anatembea watu wanamuonea wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna watu wanachukia tu wanapokuona unatembea. Kuna watu ukipendeza ni kosa. Yaani unaweza kurogwa kwa sababu umevaa kitambaa umependeza. Unaweza kurogwa kwa sababu tu yani umepaka zako mafuta vizuri umependeza. Sasa yule mama aliingia kwenye vita. Eti wanasema kwamba anajisikia. Kwa hiyo akarogwa akaingizwa kitoto kilichokufa ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule mama amehangaika. Yule mama ameteseka. Yaani akinywa kitu kinarudi. Sasa wakati tunamwombea wale wachawi ndani ya yule mama wakawa wanasema kwamba tumemfunga huyu mama kwa sababu anajisikia, na kwenye koo lake tumeweka konokono. Ina maana tunajua kile kile konokono kilivyo. Ina maana akila chakula kila kuna konokono hapo, ina maana ile konokono inarudisha nini? Chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mama amewekewa mapembe eneo, yani amewekewa mapembe kwenye sehemu ya siku. Ana miezi, ana siku, hajawahi enda chooni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule mama amekuja kuombewa, akaniambia, mtumishi, siku nikitoka hapa, siku nikipona, nitamwabudu Bwana. Na ningekuwa na nguvu kama hao watu wa kanisani, ningemsifu Bwana, ningemchezea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mama, usijali, utapona na Mungu atakusaidia. Tumeendelea kumwambia yule mama, akawa na shauku, anatamani kupona, anatamani kufunguliwa, lakini vifungo ambavyo alikuwa amefungwa yule mama, yani ukisikia wewe mwenyewe unaweza kuogopa. Kwa nini? Wanasema kwamba tumboni tu kuna kile kitoto amefungwa nyuzi kama 300. Bwana Yesu sasa. Yaani ukimwona amekonda, ameisha. Yaani huyu mama amepoteza nuru, amepoteza tumaini. Alikuwa anatamani kumsifu Bwana kwa sababu Yesu anastahili kuabudiwa. Lakini nguvu za kumwabudu anazitoa wapi? Kama vile ambavyo mimi na wewe leo tuko hapa, unaambiwa sifu, uko unatoa macho. Lakini ikipigwa nyimbo ya Diamond hapa, utacheza mpaka jasho litatoka. Ila mkija kanisani wastaarabu, yaani kama vile ni wapole, ila toka hapa ipigwe ngoma hapo tu kona, utashangaa siku uko hivi. Haleluya. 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 Ina maana Diamond anaweza kuwa anastahili kuliko Mungu? Hastahili kuliko Mungu. Ila Mungu anastahili sifa za moyoni. Ukifika hapa, kaa kama mtu ambaye anajua namna ambavyo Mungu wetu anastahili. Kwa nini umefika hapa? Ni kwa neema tu. Uko mahali hapa sio kwa sababu ulipanga uje. Neema ya Bwana imekufunika na kukuleta hapa. Haukuletwa kwa sababu labda tumekupigia simu. Ni neema tu, ni neema tu. Ukitambua kama neema ndio imekuleta hapa, utasimama na Yesu kwa jina lake. Haleluya. Hutaambiwa omba, hutaambiwa abudu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, mimi wakati natafuta uponyaji, haleluya, Nilikuwa nakaa kama kule nyuma. Na laiti kama ningekuwa kama hao wenye nguvu, ningemchezea Bwana hata kama sijui kucheza. Na wakati mwingine nilikataa maumivu yasinifanye nikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa naamka najitahidi, naruka lakini naumia. Najitahidi, nikwambie imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa nini? Kwa neno la Yesu. Mimi nilikuwa nasikia neno, naamini, natembea, nakanyagia pale pale ambapo naumia, na baadaye nilipona kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Namna ambavyo roho fatilizi zinatenda kazi katika maisha ya mwanadamu. Unajua kuna roho fatilizi za shetani na kuna roho fatilizi za kimungu. Kuna roho fatilizi za shetani na kuna roho fatilizi za kimungu. Na leo natamani tujifunze kwa habari ya hizi roho fatilizi za shetani, namna ambavyo zinatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho fatilizi za shetani. Hii ni roho kamili ya shetani ambayo inafuatilia maisha ya mtu. Hii ni roho kamili ya shetani ambayo inafuatilia maisha ya mtu kutoka kwenye asili yake, kwenye misingi ya wazazi wake. Hii ni roho kamili ya shetani ambayo inafuatilia maisha ya mtu kutoka kwenye asili yake, kwenye misingi ya wazazi wake, kwa lengo la kufanya mtu aishi maisha yale ambayo waliyaishi wengine. Haleluya. Roho fatilizi za shetani. Hii ni roho kamili ya shetani ambayo inamfuatilia mtu kutoka kwenye asili yake, asili ya wazazi wake, kwa lengo la kumrudisha mtu kuja kuishi maisha ambayo wameishi wazazi wake au wameishi ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio maana ya roho fatilizi. Ni roho kamili hii ya shetani ambayo inamtafuta mtu. Na kwa nini inamtafuta mtu? Ina maana imetoka kwenye asili ya wazazi wake, yaani imetoka kwenye damu, imetoka kwenye chanzo kule ambako ulizaliwa ndio inatoka. Sasa inamfuatilia mtu mazingira yoyote, mahali popote, yaani unapotembea, ukisafiri, ukienda eneo lolote, hii roho fatilizi ya shetani huwa ina tabia ya kukutafuta, na inakutafuta kusudi la kuvuta, kukurudisha nyuma ili urudi kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani inakutafuta kwa kusudi urudi nyuma, uje uitumikie, yaani uishi sawasawa na misingi ya wazazi wako. Biblia inasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sema kama misingi ikiharibika, mimi mwenye haki nitafanya nini?
Nitafanya nini?
Haleluya.
Amen.
Msingi ndio unabeba nyumba. Hakuna nyumba bila msingi. Nyumba kama imejengwa kwenye msingi mbovu, uwe na uhakika hiyo nyumba hata kama umeweka bloko za cement itaanguka. Kwa nini? Hiyo nyumba imejengwa kwenye msingi mbovu. Lakini nyumba ikijengwa kwenye msingi ambao ni msingi imara, uwe na uhakika hiyo nyumba lazima iwe imara. Kwa nini? Msingi ndio unabeba nyumba. Sasa kuna misingi ambayo umetokea wewe, umezaliwa wewe. Haleluya.
Haleluya. Na hiyo misingi ndio asili yenu, ndio asili ya kwenu. Sasa kwa hiyo misingi huwa zinatoka hizi roho fatilizi kwa kusudi la kukufuatilia wewe. Na kwa nini zinakufuatilia? Kwa sababu wewe ni damu moja na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani damu ya Fei ndio damu ya baba Fei na mama Fei. Haleluya. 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 Lakini huyu Fei, damu ya baba Fei, yupo baba yake na nani? Na baba Fei. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na yule baba yupo baba yake, yupo baba yake, yupo baba yake. Haleluya. Lakini damu hiyo sasa, kama huyu baba amewahi kuharibu, amewahi kufanya makosa, amewahi kufanya dhambi. Haleluya. Kama amewahi kufanya dhambi, uwe na uhakika misingi ya baba ambaye ni mzazi, ambaye amemzaa baba Fei, uwe na uhakika kwamba ile misingi ya dhambi haitaishia kwake, itaenda mpaka kwa nani? Haleluya. Natamani tuwe wote hapa tusikie vizuri. Natamani usogee. Yaani somo hili ndio maisha ambayo tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunateswa na roho fatilizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiuliza, mbona nimeokoka, ninaomba sana, nafungwa sana, kwa nini napitia maisha haya? Kwa nini napitia magumu wakati kwa Yesu ni raha? Na kwa nini naomba sana kukataa hii roho, lakini bado inanirudia, bado inanionea? Nimejaribu kufunga, nimejaribu kutoa sadaka, lakini kwa nini hii roho bado inanitesa? Inakutesa kwa sababu hii roho haikuanzia kwako, hii roho imeanzia kwenye vizazi vya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa inakufuatilia. Mtu mmoja aliwahi kuniambia hivi, mtumishi, mimi niko Marekani, lakini ndoto nazoziota, naota ndoto nipo wapi? Huko. Haleluya. Na nashangaa nakuja kuambiwa mpaka nikiwa wapi? Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mchawi anapata uhalali wa kwenda kumwangia kule? Kipo kitu ambacho kinasababisha huyu mtu afanye nini? Awangiwe. Ni kweli ameokoka, lakini uhalali unatoka wapi? Uhalali unatoka kwenye misingi ya kwao. Kama baba yake aliwangiwa, hata yeye atawangiwa. Kwa nini? Biblia inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi hata baba zetu walitenda dhambi hata, jamani mko hapo? Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyabeba maovu yao. Angalia, dhambi ya baba, anakosea baba, lakini anakuja kuadhibiwa mtoto. Na nikwambie, ile dhambi haitaishia kwa mtoto, ile dhambi itaishia hata kwa mtoto wa yule mtoto, na itaendelea, itaendelea. Kwa nini? Dhambi inaleta adhabu. Bwana Yesu Kristo. Sasa baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyabeba maovu yao. Kwa nini tunabeba maovu ya wazazi? Yaani kosa la baba nije niwajibike mimi kwa sababu gani? Kwani baba, kwani mimi ni matokeo ya yule baba yangu? Ina maana ukipima DNA yangu, damu yangu ndio damu ya nani? Bwana Yesu Kristo. Sasa naweza kuwa ninaomba toba kwa ajili yangu, sijagusa upande wa baba, nakutana na adhabu. Bwana Yesu Kristo. Ikitokea upande wa nani? Wa baba. Kwa nini napigwa na ile adhabu? Na mimi nafuatiliwa niwe kama nani? Pigie Bwana makofi mengi yote. Kwa hizi roho fatilizi zinafuatilia maisha ya mtu kizazi hadi kizazi. Na nikwambie, kizazi cha kwanza ni miaka mingapi? Watu wa Mungu, miaka mingapi? Bali vizazi hivyo. Miaka mingapi? Miaka hapana. Miaka 400. Kizazi Cha kwanza miaka 100, cha pili miaka 100, cha tatu miaka, cha nne miaka, kwa ni miaka mia ngapi? Miaka 400. Ina maana mpaka miaka 400 ishe utakuwepo wewe. Ina maana utazaana, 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 wote watatembea na nini? Na hizo roho fatilizi. Pigia Bwana makofi mengi yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho fatilizi inamtafuta mtu kwa nguvu, yaani atake asitake, inamtafuta kwa nguvu, kwa sababu iko na huo uhalali wa kumtafuta huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu. Haleluya. Naomba nitoe tu mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo sijawahi kumuona babu yangu. Yaani babu yangu ambaye nimeishi na bibi yangu. Sikuwahi kumuona, ila nasikia. Lakini ninaposikia nasikia kwamba mama yangu alikuwa na baba yake. Si ndivyo? Mama yangu mdogo alikuwa na baba yake. Mama yangu mwingine alikuwa na baba yake. Na hawa wajomba zangu wana baba zao. Bwana Yesu sasa. Huyo ni nani? Ni bibi yangu, si ndivyo? Sasa ni kwenye misingi ya nyumbani. Yaani huko ndio kwenye chanzo cha nyumbani. Sasa tunakuja upande wa mama yangu. Mama yangu, kaka yangu wa kwanza, dada yangu na dada yangu wana baba yao. Haleluya. Haleluya. Na kufundisha ujue namna ambavyo vinavyotafuta mtu kwa nguvu. Bwana Yesu sana. Namna ambavyo vinatafuta mtu kwa nini? Kwa nguvu. Mama yangu hakukosea. Sio kama haijaanzia kwake, imeanzia huko. Haleluya. Sasa angalia, mimi nikawa na nani? Na baba yangu. Cha kushangaza, huyu baba yangu tangia nimezaliwa sijawahi kumtia machoni, simjui, sijawahi kumuona. Ila napewa story na mama kwamba baba yako alikuwa mtu fulani. Bwana Yesu sasa. Na niliwahi kushuhudia picha ila sijamuona live. Leo nina miaka 30 sijawahi kumuona nao baba yangu. Bwana Yesu sana. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaenda kwa hawa ndugu wengine. Bwana Yesu sana. Nakuja kwa dada yangu huyu. Dada yangu na yeye akaja akafunga nini? Ndoa. Lakini mpaka anakuja kufunga ndoa haikuwa jambo rahisi. Bwana Yesu sana. Amekutana na mtu wa kwanza, ikawa ni gomvi, ni vita. Yaani yeye sio mkorofi, hataki kugombana, lakini mtu aliyekutana naye, unajua mtendo. Yaani akiingia, jamaa alikuwa anataka kuingia nyumbani kwetu, alafu anapiga tu mlango ameingia nyumbani. Ni pale mke wangu. Sasa namfuata tena namwambia, hivi umempendea nini huyu? Tunaongea na mshauri vizuri, anamwambia dada, yaani kwa maisha ambayo unapitia ni bora uachane tu. Haleluya. Anaambia mdogo wangu acha nivumilie. Ilikuwa inafika point anapigwa, anapigwa, yaani anadhalilishwa. Mpaka anasema hii nini? Ila ikafika point akaamua kufanya nini? Kuachana naye. Haleluya. Kitendo cha kuachana naye ndio anakuja kupata mume. Haleluya. Anakuja kufanya nini? Kupata mume. Lakini dada yangu kesha zaa na mtu kabla kwenda kuolewa, ameshazaa na wanaume hao. Kwa anaenda kuolewa akisha kuwa amezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata ndoa ambayo anapitia wakati mwingine inaanza kuwa na changamoto. Kwa nini changamoto? Kuna kitu ambacho hakijaanzia kwake, ila ni damu ambayo ipo tunapotokea sisi. Anatamani kuvumilia, hataki kuachika, lakini matendo ambayo anakutana nayo ni matendo ambayo yanamvuta kutoka kwenye ndoa. Kuna watu wameolewa leo, sio kama ni wakorofi, hapana. Anasema mimi nimeolewa, nataka nitulie kabisa kwenye hii ndoa. Yaani apige auwe, sitoki. Haleluya. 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 Kama unapotokea ndoa hakuna, uwe na uhakika shetani hawezi hata kukufuatilia. Kwa nini? Anaangalia kwenye misingi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiangalia kwa mkubwa wetu ambaye ni kaka, na yeye Mungu amemchukua akiwa tayari ana watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ana mama yake, huyu ana mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ila imeanzia wapi? Imeanzia ndani. Kwa hiyo inafuatilia mtu kwa nguvu, kwa sababu ina uhalali wa kumfuatilia huyo mtu. Ina maana inaenda kudai wewe unaolewa kama nani na wewe unaoa kama nani. Ndio maana vita ni kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi huona mwangalia mke wangu wewe, afu naangalia nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naangalia nyumbani kwetu. Na mwangalia mke wangu, yaani moyoni nasema Mungu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kulitambua hilo, kuna baadhi ya changamoto ikitokea, najua kabisa hapa yamkini kile kiroho ambacho nafuatilia kuja kuharibu. Pigie Bwana makofi mengi yote.